Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Booker Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 2 of our lesson.
Sehemu ya pili ya somo letu.
Let God be God.
Wacha Mungu awe Mungu.
Amen. Let God be God.
Wacha Mungu awe Mungu.
Hallelujah. And hallelujah.
Haleluya.
Jesus is Lord.
Yesu Kristo ni Bwana.
The Word of God says, speak that which you know.
Neno la Mungu linasema tuongee kile tunachokifahamu.
And what I know that is Jesus is Lord.
Ninachokijua ni kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Acts 4:12. Neither is there salvation in any other,
Matendo ya Mitume 2:4-12. Hakuna jina lingine liwalo lolote
for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved.
chini ya mbingu waliopewa wanadamu ambalo tunaweza kuokolewa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
That if we repent and baptize, and we are baptized in Jesus' name for the remission of sins, we shall receive the precious gift of the Holy Ghost.
Kwamba tukitubu tukabatizwa kwa jina takatifu la Yesu Kristo tutapokea kipaji cha Roho Mtakatifu.
Speaking in tongues as the Spirit give utterance.
Tukiongea kwa lugha kama Roho wa Mungu anavyoleta ufahamu.
You can find that in Acts 2:38 and Acts 2:4 in the Bible.
Utaikuta Matendo ya Mitume 2:38 na Matendo ya Mitume 2:4.
I'm speaking what I know, that Jesus is King of Kings and Lord of Lords.
Nitasema ninachokifahamu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Bwana Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana.
First Peter, turn your Bibles to 1 Peter 1:18.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:18.
For as much as we know that ye were not redeemed with corruptible things as silver and gold from your vain conversation received by traditions from your fathers, read,
18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
but with the precious blood of Christ, as a lamb without blemish and without spot. Read.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila na ila, asiye na waa, yaani Kristo, yaani ya Kristo.
For verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest, made known in these last times for you. Read.
20. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu,
Verse 21, who by him do believe in God, that raised him up from the dead and gave him glory, that your faith and hope might be in God. Read.
ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Verse 22, seeing ye have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of the brethren, see that ye love one another with a pure heart fervently. Read 22, please.
22. Katika jina la Bwana. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo.
We got to let God be God.
Yatakiwa atupasa tumwache Mungu awe Mungu.
We have a saying, let the Holy Ghost have his way.
Tuna msemo unapenda kusema, wacha Roho wa Kristo atende kazi anavyotaka.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Let the Holy Ghost have his way in your life.
Ruhusu Roho Mtakatifu atende anavyotaka katika maisha yako.
Hallelujah. When he, the Spirit of truth, come, he shall show these things unto you, saith the Lord.
Yesu Kristo alisema Roho Mtakatifu atakapokujilia Atakuonesha mambo yote.
Amen.
Amen.
You got the Holy Ghost, you have the temple of God, you have the Spirit of God, you're walking in power. You got to let God be God.
Inabidi umwachie Mungu awe Mungu. Una mamlaka ya Yesu Kristo na una nguvu ya Yesu Kristo. Wacha Mungu awe Mungu.
And hallelujah, with a pure heart, loving one another fervently.
Kwa moyo ulio safi, tukipendana wenyewe kwa wenyewe, kwa moyo, kwa bidii.
Hallelujah. Loving, having a love for God, God's people, and having a love for the Lord.
Ukiwa na upendo kwa watu wa Mungu na ukiwa na upendo kwa Bwana.
For it's written, to love, did Jesus say, to love the Lord thy God with all your heart. Say that, please.
Tumeambiwa tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote.
With all your mind and with all your strength. Amen.
Amen.
Heart, mind, soul, and strength.
Akili, nguvu, uwezo wetu wote.
God wants your all in all.
Mungu anataka sisi wote kamili kabisa.
We should not, hallelujah, be lukewarm in serving God and serving Baal.
Tusiwe vuguvugu huku tunamwabudu Mungu wa kweli na huku Baali.
Amen.
Amen.
Choose you this day whom you serve.
Chagua leo hii ni yupi utamtumikia.
The Lord said, I set before you a blessing and a curse this day.
Bwana ameshasema ametuwekea baraka na laana.
A blessing to them that love and serve the Lord thy God, and a curse to them that don't.
Baraka kwa wale wanaomwamini Bwana Mungu wa kweli wa Biblia kwa kupitia Yesu Kristo, na wale ambao wamekataa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Make a choice.
Fanya uamuzi leo.
If you're lukewarm, he's going to spew you out of his mouth.
Ukiwa vuguvugu atakutema, atakutapika.
He'd rather that you be hot or cold.
Amesema Ufunuo wa Yohana, ni afadhali uwe baridi au uwe moto.
But many are, hallelujah, are holding the truth in unrighteousness.
Wengi wanashika kweli hii kwa udhalimu.
They know the way, they know that he is Lord, they know that he is God, but they say, we will not do it.
Wanajua njia, wanajua yeye ni Bwana, lakini wanaamua hatutaki kufuata hivyo.
Being stiff-necked and disobedient.
Wakiwa wagumu na wenye moyo uliokosa utii.
Being a child of error.
Wakiwa mwana wa uasi.
Amen.
Amen.
There's nothing new under the sun.
Hakuna kipya chini ya jua.
It's going on right now today.
Kinaendelea leo hii, siku za leo.
And the devil is performing, Baal is performing witchcraft before the people, and they see it as entertainment.
Unaona shetani anaenda kwenye majukwaa ya miziki, wanafanya vitendo vya kichawi, wanaona kwamba ile ni burudani.
And they're using that witchcraft to heal their body and to bless their finances and to bless their children with.
Wanatumia uchawi huo kubariki maisha yao ya dunia hapa, kupata utajiri, na wananeemesha watoto wao pia.
Forsaking the Lord for sin.
Wakimwacha Bwana kwa dhambi.
Forsaking the Lord, hallelujah, for the devil.
Wanamwacha Bwana kwa ajili ya shetani.
For Satan. Amen.
Amen.
We should not say this in Swahili. I want you to interpret. Many accessorize. Well, we accessorize. I'm going to say we. I'm going to be French this morning.
Wengi
Because we all in this together. Amen.
sisi, yani nasema sisi wote pamoja.
And what God say to one, he say to all. He even saying it to Elder Sims.
Bwana anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
We accessorize many things in the world.
Tunajipambisha kwa mambo mengi sana ya ulimwengu siku za leo.
And to many are trying to accessorize God in their life.
Na wengi wanajaribu kufanya hivyo kwa uhusiano wao na Mungu katika maisha yao.
Many accessorizing God by changing his name,
Wengi wanafanya hivyo kwa kubadilisha jina lake, kubadilisha neno lake, kanisa lake
his word, his church, and his plan of salvation.
na mpango wake wa wokovu.
Instead of meeting God's standards
Badala ya kukutana kufikia viwango vya Mungu aliyekuwa kweli,
doing thus says the Lord.
kufanya maandiko asemavyo Bwana.
We want God to meet ours,
Tunataka Mungu yeye ndio eti akutane na viwango vyetu na tunavyotaka sisi.
forgetting that God is holy.
Kusahau kwamba Mungu ni mtakatifu.
Because it is written, be ye holy, for I am holy.
Kwa maana imeandikwa, iweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu.
And that's written in 1 Peter 1 and 16.
Imeandikwa waraka wa kwanza wa Petro 1 16.
Many of God's people won't let God be God
Watu wengi hawataki kumwacha Mungu awe Mungu katika maisha yao, kwa maana hawamjui sawasawa,
because they don't know him. They don't fear him.
hawamuogopi wala hawampendi,
They don't love him. They don't believe in Jesus,
hawamwamini Bwana Yesu Kristo.
in whom the God of this world have blinded the minds of them which believe not,
Kwa maana Mungu wa dunia hii amewatia upofu wale ambao wamekataa kuamini,
lest the light of the glorious gospel of Christ,
ili mradi Injili ya Yesu Kristo
who is the image of God,
ambao ni mwakilisho wa Mungu wa kweli isije ikawang'aria nuru yake Yesu Kristo wakaokolewa.
should shine in them. Amen. So if this gospel be hid,
Iwapo injili hii imefichwa,
it's hid to them that are lost.
imefichwa kwa wale wanaopotea.
There's a lot of people that, hallelujah, that follow the gods of Baal
Kuna watu wengi wanafuata Mungu wa Baali ambao wamepotea.
that are lost. Amen.
Amen.
But salvation is free.
Lakini wokovu ni bure.
God don't want you bound, but he wants you free.
Bwana hataki uwe katika kifungo, anataka uwe huru.
He whom the Son set free is free indeed.
Yule ambaye amefunguliwa na Yesu Kristo ni huru kweli kweli.
He will set you free from sin.
Atakuweka huru na dhambi.
Hallelujah. Won't he make you clean?
Haleluya.
Yes, he will.
Ruhusu akuache uwe huru.
But as the prophet said, who will believe the report of the Lord?
Nabii aliuliza, nani ataamini taarifa za Bwana? Maanake watu ni wagumu sana mioyo yao.
Amen.
Amen.
You got to make your mind up who you're going to serve.
Inabidi uamue ni nani utamtumikia.
Amen.
Amen.
But you will know them by the fruit that they bear.
Bali utawajua kwa matunda yao wanayobeba,
The ones that have made up their mind who to serve the Lord or to serve Baal.
walioamua kumtumikia Bwana au Baali.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And when somebody accessorized, for example, a woman may have a black dress,
Kwa mfano, mwanamke anaweza akakupambisha, ni kwamba mwanamke anaweza kavaa kwa mfano nguo nyeusi,
but she may put on a gold necklace,
anaweza kavaa mkufu wa dhahabu,
and she may put on a gold bracelet,
anaweza kavaa kito cha dhahabu mkononi,
and she may have maybe gold shoes or some matching shoes to go with the black and the gold.
au viatu vina rangi zile za gauni lake.
And too many of us are trying to accessorize God to please our flesh,
Na wengi wetu tunajaribu kupambisha Mungu wetu huyu wa kweli kufurahisha miili yetu,
to agree with what we think is right.
kubaliana na sisi tunachoona ni sawa.
Search the scriptures. In them you think ye have eternal life.
Tutafute maandiko tunapodhania tuna uzima wa milele.
But they are they that testify of me, saith the Lord.
Wako wale ambao wanashuhudia mimi, asema Bwana.
Lean not to your own understanding.
Usitegemee tu akili zako mwenyewe.
Get wisdom, get an understanding who God is.
Pata ufahamu kwamba Mungu hasa ni nani.
Amen.
Amen.
That I may know him in the power of his resurrection.
Bali tumjue na katika nguvu ya ufufuko wake.
But too many of us are accessorizing God to believe the way we want to believe.
Wengi tunaamua kumfuata Yesu Kristo tukiamini vile tunavyoamua tuamini, tunavyotaka tuamini.
Amen.
Amen.
God made it clear, if you're willing and obedient, you'll have the good of the land. You will eat the good of the land. And that, hallelujah, that heaven will be your home.
Wengi tumeshaambiwa, maandiko ametuambia tukiamini tutakula mema ya nchi.
Willing and obedient. Remember, obedience is better than sacrifice.
Kumbuka, utii ni bora kuliko dhabihu, na kutokutii
And disobedience is worse than witchcraft
ni mbaya kuliko uchawi
and idolatry.
na ibada za sanamu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Here in 2 Corinthians, hallelujah. I want to give a few words of exhortation. I want to repeat this. I want you to say this in Swahili.
Ngoja niseme haya kwanza.
Let us not jump to conclusions or have our own understanding about God.
Hebu tuache kuwa na uelewa wetu sisi kuhusiana na Mungu.
And let us not provoke God to anger.
Tusimuinulie Mungu akakasirika, akawa na ghadhabu dhidi yetu.
And to use God's name in vain
na kutumia jina la Bwana bila heshima, kulitumia bure,
or worship idol gods.
au kuabudu miungu mingine.
Amen. For that which a man soweth, yet shall he reap.
Kwa maana mwanadamu analolipanda ndicho atakachovuna.
And remember, our God is a consuming fire.
Tukikumbuka Mungu wetu ni moto ulao.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Psalms 46 and 10.
Zaburi 46:10.
Psalms 46 and 10, verse 10 and 11, it says, "Be still and know that I am God, and I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge, Selah, with us. The God of Jacob is our refuge, Selah." Read those two verses, please.
Tasoma Zaburi 46 mstari wa 10 na 11 katika jina la Bwana. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
What's impossible with the God had told his disciples when they said, if a rich man can't go into heaven, who can be saved? They said. With God, he said, Jesus said, he said, with man, it's impossible. But with God, all things are possible.
Wanafunzi wa Yesu waliposikia Yesu akizungumza kwamba ni vigumu kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni, wakasema itawezekana je vipi maneno haya? Yesu akawaambia, kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa mwanadamu yasiyowezekana, kwa Yesu yote yanawezekana.
The hallelujah, God is greater. Amen.
Mungu ni mkuu zaidi.
The God of, not just the God of salvation. Whatsoever you ask of God by faith, God will do it. He will give you the desires of your heart.
Yoyote Mungu unayomuomba atakutendea, atakupa haja za moyo wako.
Whether it's a child,
Kama ni mtoto
being a God of fertility, a God of all creation.
au Mungu wa uzao, wa mazao, wa muumbaji.
He created man, he created Adam, and he created Eve.
Aliumba mwanadamu, aliumba mwanaume, mwanamke, Adamu na Hawa.
Or whether you need food and shelter or raiment.
Au kama unahitaji chakula, mavazi, mahali pa kukaa, Bwana ana uwezo wa kutendea yote.
He created the heavens and the earth.
Aliumba mbingu na nchi.
He created the firmament.
Aliumba kila kitu kilichopo duniani.
It is God that sends the rain.
Ndiye Mungu anayetuma mvua.
You don't need to go to the devil, go to Baal, serve idol gods to get what you need. Hallelujah. All you got to do is call on the name of Jesus.
Huna haja ya kwenda kwa Baali kupata mahitaji yako. Unachohitaji ni kulitia jina la Bwana Mungu wako, Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. And God, he said, cast all your cares upon me, for I care for you.
Amesema tuweke adha zote, tumtwike mizigo yetu yote.
Have you tried Jesus?
Anatujali. Umejaribu kumuona Yesu, kumtafuta Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
Give him a try.
Hebu mjaribu, muite, muitie jina la Yesu.
Call him up. Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuwa na mazungumzo na Yesu Kristo hurekebisha mambo mengi.
But God is saying, he's saying, be still. A lot of us are too busy running around seeking, they trying to do things on their own and seeking the wrong help from the wrong people.
Wengi wetu tunahangaika kukimbia kimbia huku na kule tupate msaada kwa watu wasiostahili.
But God is saying, be still and know that I am God.
Mungu amesema tulia uone kwamba mimi ndiye Mungu, ndiye Bwana.
Romans 3 and 3 and verse 4. It says, for what if some did not believe? Shall their belief make the faith of God without effect? God forbid. Yea, let God be true, but let every man a liar, as it is written, that thou mightest be justified in thy sayings, and thou mightest overcome when thou art judged. Amen.
Amen.
For That's Romans 3:3 and verse 4.
Nitasoma Wacha Mungu awe mkweli.
Let God be true and every man a liar.
Amen. Tutasoma Warumi.
That when you speak, you are justified in your sayings because you're speaking the word of God. You're saying, thus says the Lord, and it's impossible for God to lie.
Amina. Unachosema kinahakikishwa, kwa maana ni vigumu, unasema neno la Bwana, ni vigumu kwa Mungu kusema uongo. Tunasoma Warumi 3, Romans 3, 3 and 4.
Yes, please.
Tasoma katika jina la Bwana Yesu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Hasha. Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Amen.
Amen.
And verse 4, that thou mightest be justified in thy saying, and that you may overcome when thou art judged. You will overcome. Hallelujah. The word of God will not only prove that you're speaking the truth, but at the same time, people can't speak evil of your good when you're saying, thus says the Lord, and you're walking and speaking the truth.
Unaposema maneno ya Mungu, asema Bwana, hata waovu, watu wote watahakikisha kwamba unachosema ni haki na ni kweli.
Amen. Romans 9, verse 14 through, hallelujah, we're going to read 14 through 28.
Amen. Warumi 9:14 na kuendelea mpaka 28.
Okay, I will begin. Thank you, Jesus. What shall we say then? Is there unrighteousness with God? God forbid. Read.
Tasoma 14 katika jina la Bwana. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha.
For he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Read.
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
So then it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. Amen. Read.
Amen. Nitasoma 16. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
We serve a God of mercy.
Tunamuomba Mungu wa rehema.
He will have mercy on who have mercy on, and he have compassion who have compassion.
Amesema yeye atamrehemu yule atakayemrehemu na kumhurumia yule atakayemhurumia.
Amen.
Amen.
And he looked at those that follow him in the wilderness, and he saw them as a fold of people without a shepherd.
Aliwaangalia wale waliokuwa wanatembea nyikani kule jangwani, aliwaona ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
But the Lord, he will provide our every need according to his riches and glory.
Bali Bwana atakutana na mahitaji yetu sawasawa na utukufu wa uweza wake.
And the Lord, he is he that give us new mercies every day.
Na ni yeye ndio anayetoa neema na rehema mpya kila siku tuamkapo.
But we have to also know to obtain mercy, to get mercy, we got to show mercy.
Inabidi tufahamu pia, ili turehemiwe inatupasa tuhurumie wengine.
Amen.
Amen.
Verse 17, for the scriptures say unto Pharaoh, even for this same purpose have I raised thee up, that I might show my power in thee, and that my name might be declared throughout all the earth. Read.
17. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba, nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote.
Verse 18, therefore have he mercy on whom he will have mercy, and whom he will he hardeneth. Read.
18. Basi kama ni hivyo, atakaye mrehemu kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu.
19. Thou wilt say then unto me, why thou he yet find fault? For who has resigned his will? Read.
19. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindaye na kusudi lake?
I'm going to read 19 again. That's resist, not resign. Forgive me, Lord. It's not, you don't want to stumble over the word of God. Amen.
Hupendi ujikwae katika neno la Mungu. Kuna neno nimekosea kusoma hapa.
Amen. But God knows.
Bwana Yesu anirehemu.
Amen.
Amen.
Thou wilt say then unto me, why doeth he find fault? For who have resist his will?
Amen.
A lot of us, we resist the will of God.
Wengi wetu tunapingana na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
But our arms are too short to box with God.
Lakini mimi wanapenda kusema mikono yetu ni mifupi kupigana ngumi na Mungu aliye hai.
It is like he told Paul on that Damascus road,
Kama alivyomwambia Paulo katika Damascus ile barabara,
I am Jesus whom you persecute.
mimi ndiye Yesu unisulubiaye.
It is hard for you to kick against the pricks.
Ni vigumu kwako kupiga mateke miiba.
And he said, Lord, what is it that you want me to do?
Akasema, Bwana, ni nini ungependa nifanye?
Amen.
Amen.
And Gamaliel said before the Jews when they had Peter and the disciples captive,
Gamaliel alisema wakati walimkamata Peter.
if these men be not of God, what they do is not going to work.
Peter na mwenzao walipokamatwa, Gamaliel aliwaambia wale maaskari nadhani wa Warumi kwamba hawa watu kama wametoka kwa Mungu hamtaweza kuwashinda.
But if they be true men of God, prophets of God, they doing the work of God, you find yourself fighting against God.
Kama ni manabii wa Bwana wametumwa na Mungu, utajikuta unapingana na Mungu.
And it's not going to profit you, it's going to hurt you.
Haitakusaidia, itakuumiza.
And they agreed with him, and then they beat them.
Walikubaliana na hilo neno, lakini bado waliwatandika, waliwachapa, alafu wakawaachia.
And they turned them loose. But the apostles were, hallelujah, they were pleased that they were able to suffer for Christ's sake,
Walibarikiwa kwamba wamepata na neema ya kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo,
being beaten and being persecuted for his name's sake.
kupigwa na kuteswa kwa ajili ya jina lake.
Hallelujah. We got to let God be God.
Inabidi tuachie Mungu awe Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. In verse, thank you, Jesus. Well, let's read verse 20, correction, 19. No, correction, 20, please.
20 katika jina la Bwana. La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Nay, but, O man, who art thou that repliest, that say against God? Shall the thing formed say to him that formed it, why hast thou made me thus? Have not the potter power over the clay of the same lump to make a vessel unto honor and another unto dishonor? What if God, willing to show his wrath and to make his power known, endured with much long suffering the vessel of wrath fitted to destruction, and that he might make known the riches of his glory on the vessel of mercy, which he have afore prepared unto glory, even us whom he have called, not of the Jews only, but also of the Gentiles, as is said also in Osee, I will call them my people, which were not my people, and her beloved, which was not beloved.
Read from verse 19, verse 20 to, hallelujah, verse 25, please.
Tasoma 20 mpaka 25 katika jina la Bwana Yesu. La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu? Tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndiyo sisi aliotuita, si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu.
Hallelujah. Verse 26. And it shall come to pass that in this place, in the place where it was said unto them, ye are not my people, there shall be called the children of the living God. Read, please.
26. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa, ninyi ni watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah. One time we were considered heathens. He went
Kuna wakati tulikuwa mataifa.
to his people first.
Alienda kwa watu wake kwanza.
But hallelujah. But he still, even though he went to the children of Israel, amen, first, he still made provision for the Gentiles, even in the Old Testament.
Hapo japo alienda kwa wana wa Israeli kwanza, lakini alishatoa nafasi kwa ajili ya mataifa hata Agano la Kale.
As is written, I believe in Hebrews, to the Jews first and then unto the Gentiles.
Ninaamini kuna maandiko mahali imeandikwa kwa Wayahudi kwanza, alafu kwa mataifa.
And he prayed a prayer of faith to God the Father, hallelujah, when he was praying, and where the sweat was falling as blood.
Alikuwa akiomba mpaka akatoka jasho la damu,
And he, hallelujah, he blessed God that he had lost none of the sheep that in which he's given him, and that two folds will become one. Amen.
na alimshukuru Bwana kwamba hakupoteza kondoo yoyote na kwamba makundi mawili yatakuwa moja.
Praise God.
Amen.
Verse 27, Elias also cried concerning Israel. Thus the number of the children of Israel be as the sand of the sea. A remnant shall be saved. For he will finish the work and cut it short in righteousness, because a short work will the Lord make upon the earth. Read those verses, please.
Nitasoma 27 na 28 katika jina la Bwana.
27, 28.
Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata.
Hallelujah. The word of God said that when Jesus was on the cross, he said, Father, I commend my spirit into your hands. And hallelujah. He said, it is finished. And he gave up the ghost. Amen.
Ni unaona pale alipokata roho Bwana Yesu alisema imekwisha.
Hallelujah.
Kazi yake imekwisha.
Him dying on the cross, the shedding of his precious blood for the sins of the world.
Yeye kufa msalabani, kumwaga damu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe upon him shall not perish, but have everlasting life.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
And hallelujah, we preaching, Jesus is coming. He's coming soon.
Tunahubiri Yesu Kristo anakuja karibuni.
Why? Because the Lord is telling us in Revelation, he's coming soon.
Kwa maana Bwana anatuambia katika Ufunuo anakuja hivi karibuni, anakuja upesi.
And we're telling God's people, hallelujah, repent and believe the gospel.
Tunaambia watu wa Mungu watubu, waamini Injili,
Get the Holy Ghost because God is coming soon.
wapate Roho Mtakatifu, kwa maana Bwana anarudi hivi karibuni.
That any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Kwamba yeyote yule asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
And Jesus made it clear that you must be born again of the water and of the Spirit to see and to enter the kingdom of God.
Na Bwana ameshatuambia wazi kwamba asiyeamini kwa maji, asiyebatizwa kwa maji na Roho hata uona ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because a short work the Lord will make in the earth.
Kwa maana ya kazi ile Bwana atakayoifanya duniani.
Amen.
Amen.
Hallelujah. This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya pili ya somo hili.
Let God be God.
Wacha Mungu awe Mungu.
Amen.
Amen.